Sangu hodi. Karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji cha Sangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mhande na kamati ya siasa, katibu na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mhande, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mhande, viongozi mbalimbali wa serikali, wazee maarufu, polisi jamii, mabibi na mabwana, vijana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kwanza kabisa nawashukuru sana. Kikao chetu kimeanza mapema na kwa kweli mahudhurio yaliyopo kwa kweli yanafurahisha. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa nafanya ziara kwenye kata ya Mhande leo. Kikao changu cha kwanza leo, nitaenda kila kijiji. Kwenye ziara yangu nakutana na wananchi wa kijiji, natoa taarifa ya jumla ya jimbo, mafanikio tuliyopata kwenye jimbo na tunakoelekea na tulikotoka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi namshukuru Mheshimiwa Diwani ametoa taarifa fupi. Mimi naomba ndugu zangu nitoe taarifa jumla ya jimbo la Kwimba. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, jimbo la Kwimba tuna vijiji 59. Tukienda kwenye masuala ya umeme, sasa hivi tuna umeme kwenye vijiji vyote 59 ya jimbo la Kwimba. Ndugu zangu, jimbo la Kwimba tuna vitongoji 473. Tuna umeme kwenye vitongoji 168. Na safari ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vilivyobaki inaendelea. Kila mwaka kuna vitongoji tunapunguza, hivi hivi tukifika sehemu tutakuwa tumemaliza. Ndugu zangu, kama mtakuwa mnakumbuka, wakati Mansoor alichaguliwa jimbo hili, tulikuwa tuna umeme kabisa. Shuleni tulikuwa tunaomba sola. Taasisi alikuwa anaomba sola kwamba tupate sola. Sasa hivi hawaombi sola tena. Wanaomba kuunganishiwa umeme, kupanuliwa umeme. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepiga hatua. Ni vizuri kujikumbusha tulikotoka na tulikofika. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye umeme tumepiga hatua kubwa sana kwenye jimbo la Kwimba, na tunaendelea kupiga hatua kuhakikisha kwamba tufikishe umeme kwenye vitongoji vyote vya jimbo la Kwimba. Tukienda kwenye masuala ya afya, ndugu zangu, kwenye masuala ya afya tumepiga hatua kubwa kama jimbo. Tumejenga hospitali ya wilaya mpya, tumejenga vituo vya afya viwili vipya, tumejenga Kihungumaro kituo cha afya kipya ambacho kimeshaanza kutoa huduma, tumejenga kituo cha afya Kikubiji ambacho kinategemea kukamilishwa mwezi ujao, kitaanza kutoa huduma ndani ya miezi miwili, kiko tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye vituo vya afya tumepiga hatua. Kwenye zahanati hapa kwenye kata yetu ya Mhande, kijiji cha Sangu, zahanati yetu tumemaliza, imeshaanza kutoa huduma, mganga yuko hapa. Kwa hiyo pamoja na zahanati hapa, tuna zahanati 26 zinatoa huduma mbalimbali kwenye jimbo la Kwimba. Tuna zahanati zingine 14 ziko kwenye hatua mbalimbali za kukamilika ili ziweze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kwenye afya pia ndugu zangu tumepiga hatua kubwa. Tukienda kwenye elimu, ndugu zangu, jimbo la Kwimba tuna sekondari 20. Ndani ya hii awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka mitatu hizi tumejenga madarasa 129 kwenye sekondari zote za jimbo la Kwimba. Kila sekondari tumeongeza madarasa. Sio madarasa tu, tumejenga na mabweni. Sekondari ya Nyamilama tumejenga mabweni, Mwamashimba tumejenga mabweni, Bupama tumejenga mabweni. Kwa hiyo tunaelekea kujenga mabweni kwenye sekondari ambazo zina sifa kupata mabweni. Kwa hiyo tumepiga hatua. Pamoja na sekondari 20, tuna sekondari zingine tatu mpya zimejengwa ndani ya jimbo la Kwimba. Kuna sekondari ya Hungumarwa imejengwa, sekondari ya Bupama imejengwa mpya, kuna sekondari ya Kilyaboya imejengwa mpya. Pamoja na kujenga sekondari tatu mpya, tumejenga tena bado tuko kwenye mchakato wa kujenga sekondari mbili zingine mpya. Kwenye kata ya Mwakilambiti tunajenga sekondari nyingine mpya ya kwenye kijiji cha Isagenge. Tunaanza kujenga sekondari nyingine kwenye kata ya Hundi kwenye kitongoji cha Kabale. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa na bado tunaendelea kujenga sekondari zingine. Pamoja na kujenga madarasa, masekondari pia na matundu za vyoo pia vingi vimejengwa kwenye shule za sekondari mbalimbali. Tukienda kwenye shule za sekondari hizi, pamoja na kuweka elimu vizuri, mimi kama mbunge wenu nimesambaza kompyuta kwenye kila sekondari ya jimbo la Kwimba. Nimesambaza kompyuta 5 5 kwenye kila sekondari ili watoto wetu wanaoenda kusoma kwenye sekondari wasibaki nyuma kwenye masuala ya tehama.
Watoto wa mjini wanasoma mambo ya kompyuta, watoto wetu wa vijijini hawapati hiyo huduma. Kwa hiyo mimi nimesambaza kwenye sekondari zote ili watoto wetu wanapoenda kwenye sekondari wasibaki nyuma kwenye masomo ya TEHAMA. Kwa ndugu zangu, kwenye sekondari tumepiga hatua. Tuna chuo cha VETA kimekamilika, kimeanza kutoa huduma. Masomo ya kwanza yanaanza kuanza mwezi wa 10 mwaka huu. Tukaenda kwenye shule ya msingi, tumejenga madarasa mengi sana kwenye shule ya msingi mbalimbali. Tumejenga shule za msingi mpya tatu. Mwaluleo tumejenga shule ya msingi mpya, Mwamaya tumejenga shule ya msingi mpya, Runere tumejenga shule ya msingi mpya, na bado inaendelea kuongezewa madarasa. Pia tumejenga shule za shikizi mbili. Kuna shule ya shikizi imejengwa Mwasolo, kuna shule ya shikizi imejengwa Kibitilo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye elimu kutoka chekechea mpaka sekondari tumepiga hatua kubwa sana.
Wewe mbunge Mansuri, mpaka uchoke wewe kutuongoza, mpaka uchoke wewe mheshimiwa Mansuri, hakuna mwingine wa kukushinda. Wengine tunababaishana tu.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni mbunge wa vitendo. Umenielewa? Wewe ni mbunge wa vitendo. Sawa bwana? Naona wananchi wa Kwimba mmenielewa. Huyu jamaa yani mpaka achoke yeye kutuongoza.
Mansuri safi. Safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza napenda kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu wa Kwimba. Kwa kweli tu nimesimama hapa, kwanza mheshimiwa mbunge nikushukuru sana. Karibu sana Mhande, karibu sana katika kijiji cha Sangu. Mheshimiwa mbunge, kusema ukweli, msema ukweli mpenzi wa Mungu, kazi yako unayoifanya wananchi hawa wa kata ya Mhande, wananchi hawa wa kijiji cha Sangu wanakushukuru sana kwa kazi nzuri unayoendelea nayo, maana tunaona vitu unavyovifanya. Kwa kweli tuseme kwamba kama ni jembe tumeshapata.
Vigelegele.
Kwa kweli mheshimiwa mbunge, tumesimama hapa sisi kukusubiri hawa wananchi wa kata ya Mhande, wananchi wa Sangu wako hapa kwa ajili ya kukupokea wewe na kusikiliza maneno mazuri uliyowaletea. Labda tu nikuambie kwamba mheshimiwa mbunge, tuna imani na wewe sana. Naendelea kuchapa kazi, usirudi nyuma, na mimi diwani nipo nyuma yako, kazi itaendelea. Sangu oye! Kwa kweli sasa miradi iliyofika hapa zahanati yetu, mheshimiwa mbunge, umefanya makubwa sana.
Ndugu zangu, mimi kwa sababu kama mbunge wenu nimekutana na changamoto ya barabara kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo nilichoamua kama mbunge wenu ni kwamba nimeona heri ninunue greda niweze kuchonga barabara za wananchi wangu. Wananchi wangu wanapata matatizo ya barabara kwenye vijiji. Kutoka center kwenda kwenye taasisi hakuna barabara. Kwa hiyo maana yake wanaona kama tuchonge barabara angalau tupate barabara ili watoto wetu waende kwa amani kwenye taasisi hizo. Kwa hiyo mimi kama mbunge wenu nimenunua greda, na greda sasa hivi tunavyoongea iko jimboni inafanya kazi. Tumeshachonga barabara 4. Tumechonga barabara ya kutoka Wela Masonga mpaka Gaturi kwenye kata ya Ngudu. Tumechonga barabara ya Manguluma mpaka Malembe kwenye kata ya Igongwa. Tumechonga barabara ya kwenye kata ya Hundi, tumechonga barabara ya kutoka Jojiro kwenda Bushini kwenye lami pale. Tumechonga barabara ya Nyamilama Shigumulo kwenda, tumechonga barabara pale, tumemaliza. Sasa hivi greda iko kwenye kata ya Nyamilama inachonga barabara ya kwenda kutoka Nyamilama kwenda Mwashigi. Ikimaliza pale, wiki ijayo hiyo greda itahama, itakuja kata ya Kikubiji, itachonga barabara ya kutoka Kikubiji kwenda Mwamaya. Kwa ndugu zangu, kila kata nachonga, nimepanga kuchonga barabara moja moja sasa hivi kuwasaidia kila kata. Baadaye tutarudia kujenga barabara ya pili. Hivi hivi tutaendelea kuitumia hiyo greda ili iweze kuboresha barabara kwenye jimbo la Kwimba.